Nimeokoka, Jesus Christ is my savior. Since 1989 niweza very young. Nimetoka Kisumu. Wapi fundi? Hebu kuja. Nimekuja watu wawili kutoka Kisumu. Phyllis, nilikuwa naishi kwa land yangu for a long time. Tumeishi na yeye na Joy, and he was a very close friend of ours. Maana inameishi kwa land yangu. Hiyo hapo ndio mahali pia mimi nakaa. So I want to say pole for Joy. Is my sister, is my daughter. Hata wakati alikuwa Nairobi, wakati aligonjeka, mama amesema pole sana for what happened. Dolly pia amesema pole sana for what happened. Hatungeweza kufika hapa wote, lakini tumefika watu wawili. Secondly, kuacha hiyo, kwa maana tumeishi naye kwa land yangu, was my tenants. Isipokuwa last year alihama kidogo, kaenda kwa next plot, lakini it was my I.
Uganda, you are requested to stand, the people to see you and to give your final word. Chana, you invite your parent.
Sorry, nitaongea tu kwa lugha yetu. I think mnaweza kusikia Isamia. Haya, mbatangarire muno bakeni batulengo.
Nimewafurahia sana wageni wametoka nyumbani.
Ano ni engo, ano ni indade, ano ni wange.
Ameolewa hapa ndio kwake.
Karibu sana.
Nawakaribisha sasa.
Ngaliho wanyala lomaloma wasigambo silala ahesakho bandu.
Kuna mmoja mwenye anaweza ongea mahali hapa asalimie watu.
Haya, sawa.
Asohe mbere khusaba abe nachusa mululimi lwefe yeche khukhonya okhuchusakho mululimi lwefe khulwokhuba enimi cheno sinjikotile sinjimanyire.
Anasema nitamsaidia kubadilisha kwa lugha ya Kisamia kwa maana hajui lugha ya huku.
Asi wekanisa oba ekeresia eitangirire omukholo kuno.
Nashukuru kanisa ambazo zimesimamia hii mpangilio inaendelea mahali hapa.
Nayira okhusima abo mwesi mwesi abalisi mwesi abakhung'ana inyanga ya lero okhweyo asiefe amasika mumoni.
Nashukuru wote waliokusanyika mahali hapa kusindikiza dada wetu mahali hapa.
Airi mukono lyefwe abasira abayero abatulire mu Uganda.
Kulingana na ukoo wetu ya Wayero kutoka Uganda,
Njirasa omukisa kuno obola mbwe Nasaye mulayi.
naambia tu Mungu ni mwema
Esikha syosi Nasaye mulayi.
wakati wote. Mungu ni mwema.
Khwichile okhubeya amasika mumoni manu khumanyire embosi nyingi chikhunyala khulomaloma emberi weng'we mwebale khutuwulirisa.
Tumekuja kuwapanguza machozi, hatuna mengi ya kusema, tunashukuru Mungu tu.
Nise Wenjuli Vincent Masai
Majina naita Vincent Masai Muyero.
Omuyero.
Praise the Lord.
Amen.
You can now sit. Before I welcome our pastors from Kitu Life Church, you know we have not given offering. Simama na wimbo mzuri, tutoe sadaka, alafu tukaribishe wapendwa waendelee na shukrani, alafu na mahubiri wote.
Seats. Bwana Yesu asifiwe. That is what was happening here yesterday. Tumechezea Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu kabla sijamwalika mchungaji Bishop Felix Wanyonyi kuleta neno, nilete hawa wafuatao. Muda umeenda sana, lakini na kumjua, mlimjua kama mtoto wenu, lakini sasa sisi tulimjua kama muamini na mshirika mkuu wa Kitu Life Church. Bwana Yesu asifiwe. Before I talk about the lady lying there, allow me invite this particular group. Kitu Life Church has been blessed to partner with Compassion International Kenya. And every month we do normally meet. Phyllis Kadamu lying there was our secretary of the team. Our project director here, accountant, you can just come so that this was a committee working on the department of CDC.
Okinda, I want to read the previous minutes, then I go home. I'm not feeling well. Alisoma hiyo, akawacha akaenda. Mpaka wa leo ndio kaona hiyo. Phyllis Kadamu was our secretary. Phyllis was my personal friend. Not a friend hivi hivi. Friend in need. I was shocked when I heard that Phyllis left us. Even right now, I was crying. Even at my home, I don't sleep. When I remember Phyllis, the way we were with her. No, I can't talk much about Phyllis.
There were only two ladies, Phyllis and this lady. This is a lady representing parents whose children we've sponsored. Karibu.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Je, tuko hai? Je, tuko hai? Yule kiumbe ambacho ni hai machoni pake Mwenyezi Mungu, tunapolisifu jina la Mungu, kiumbe hicho husimama na kupiga vigelegele mbele zake Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Namshukuru kwa ajili ya huyu Mungu aliyetukutanisha pamoja na dadangu Phyllis. Phyllis tumekaa naye tangu tulipoanza mradi. Amekuwa rafiki wa karibu, amenifanya kuweza kujua jamii hii kupitia Susan. Na hakika mahali ambapo nilijua kwamba Phyllis ananiacha peke yangu katika kamati ni wakati ambapo alikuwa mgonjwa sana, hata tukiwa tukimuogesha, kisha tukamleta mahali hapa. Hiyo ndio siku nilijua kwamba Phyllis ananiacha, lakini kwa ajili ya Mungu alikuwa bado amemzidishia uhai. Phyllis alikuwa hai hadi siku ambayo aliweza kutuacha. Na siku ya mwisho alituaga na akasema, "Evelyn, I'm going back home." Hiyo ndio neno ambalo Phyllis aliweza kuniambia. Lakini katika hali zote tumekuwa tukitembea na Phyllis, tukishikana mikono. Alikuwa mshauri. Jinsi mmeweza kusikia kwa watu wengi wakisema kwamba alikuwa mshauri, ni kweli alikuwa mshauri. Alikuwa ananisaidia akiniambia, "Parent rep, tufanye A, B and C, tutapata answer." Na hakika nimempoteza rafiki. Wacha familia hii Mungu azidi kuwabariki, na zaidi ya yote mzidi kuzamisha maisha yenu ndani ya Kristo. Yeye ndiye atakayewatetea, wapigania, kuwashindania. Na mkiweka mawazo yenu kwenye wanadamu hawatawasaidia. Watoto wa Phyllis, hebu kaweze kuzama ndani ya neno lake Mwenyezi Mungu ambaye mama yenu aliwazamisha ndani. Na mkiwacha mtapotea. Mbarikiwe sana.
This gentleman, taller than me, was as representing church as the chair in this committee. Oh, this is the accountant of the team.
Praise the Lord. Kwa majina mimi naitwa Ken Ogada.
Tumefanya na Madam Phyllis for the last 5 years. Alikuwa boss wangu. Kile naweza ambia hii familia ni pole sana kwa kupoteza mtu mzuri kama yeye. Poleni sana familia.
Amen. Project director.
Bwana Yesu asifiwe. By the name I'm Jojo Kongo. I've worked with Phyllis for 2.5 years. Phyllis has been a jovial lady, always smiling, a dedicated one. Minutes alikuwa anaandika vizuri sana. Hata nimeshangaa nikiona kwa education history, she studied that. She was doing it diligently. And we've lost a very hardworking member as a team. And now to the family, may our Almighty God bless you and comfort you. I want to leave you that few remarks. Thank you.
In that particular representation, we also have the local church council. Who is this brother?
Praise the Lord. Mimi kwa majina naitwa Justus Bosire. Nataka kusema ya kwamba Phyllis namjua kwa muda mrefu na singedhani ya kwamba wakati huo ndiye angekufa. Kuna wakati tulimtoa kwa nyumba akashindwa kutembea, ndio tulifikiria ya kwamba akaletwa nyumbani. Huo ni wakati ndio tulifikiria angeenda, but Mungu ni nani? Alimsaidia na tena akarudi, tukaendelea kufanya kazi pamoja naye. Na katika wakati huu iliyoko ni kuambia familia pole. Haya yote yamepatia kutendeka, ni mipango wa Mungu. Kwa hivyo hatuna shaka ya kusema ya kwamba yale yote ambayo yametendeka tunamwachia Mungu, na wacha Mungu aendelee kusimama pamoja nanyi mnapoendelea kumwomboleza dada wetu Phyllis. Alikuwa mtu wa furaha sana, kwa sababu kabla hajakusalamia yeye anacheka tu ndiye akusalamie. Kwa hivyo alikuwa mtu wa maana katika hata kikundi hiki, ametusaidia sana. Tumekuwa pamoja naye kwa muda mrefu. Kwa hivyo wacha muendelee kubarikiwa na muendelee kutiwa nguvu wakati huu mgumu ambao tunaendelea kuomboleza dada wetu Phyllis. Mbarikiwe sana.
All these members you're seeing here are members of Kitu Life Church. Mbarikiwe. Oh, up to this particular level, I didn't want to go without identifying.
Bwana Yesu asifiwe tena. Watu wa Kitu Life Church, hebu tingineseni mkono tujue kwamba tumekuja kwa dada yetu. Kwa mimi hapa nasimama, naitwa Damaris Achieng' Oyuga. Mimi nilitumwa kama mwanadada, rafiki ya Phyllis. Tunaomba na yeye dada mshiriki mwenye mshauri. Hata ukiwa na shida kando ya mtoto, utaongea naye, ataongea na mtoto, mtoto atakuwa sawa. Tumepoteza kipenzi, tumepoteza mama mwenye anaweza kukupea ushauri yenye itakusaidia. Na akikwambia hapana, usifanye. Na akikwambia fuata hii, kenye umefuata haitapotea. Na alikuwa na ushauri wa mama wengi, hata sio mimi peke yangu. Mimi alikuwa rafiki yangu wa karibu, sababu penye alikuwa anakaa inaangaliana na geti yenye naishi. Akiona nimezunika, ataniita Mama Lisia, hebu njoo rafiki yangu. Nitamuelezea mbili tatu, ataniambia a a, imetosha. Weka Mwenyezi Mungu mbele. Nilikuwa nalia kila mara. Phyllis alinipea dawa. Akaniambia ukijua yule yuko juu, hautatoa machozi tena. Na usipomjua utalia usiku na mchana. Hakuna kenye utatengeneza kwa nyumba. Na nilichukua huo mkondo wa Phyllis na aliniingiza upendo kwa roho. Lakini kenye ninalia, nimepoteza kipenzi, mshauri, mwalimu wa wamama na mentor wangu. Na watoto wa Phyllis, mkifika pale Kisumu, msisahau ati mama yenu alikuwa anashiriki Kitu Life Church. Tunawakaribisha saa yoyote. Hata mkifika, msiangalie ati mama yenu hayuko pale. Bado sisi ni wazazi wenyu. Baba, hata ukifika pale usiangalie ati mtoto wangu alikuwa Kisumu sasa yuko. Uliza mama, uliza. Tutakukaribisha. Hakuna mwenye atakufukuza. Hata kama ni sukari, tutakurudisha nayo. Baba, usichoke. Hiyo ni safari ya kila mtu. Na kenye ninaomba ni amani ya Bwana iwe na nyinyi. Asanteni.
Phyllis.
This was just talking like her. Ukimpatia nafasi, najaribu kumwangalia tumie na anaongea tu bado. Bwana Yesu asifiwe. Nilisimamisha watu wa Kitu Life Church. Na under in Kitu Life Church we are having departmental heads. We are having the chairman of men hapa. Oh, sitafanya jambo la busara nikimwacha. Oh, we are having the chair lady of ladies here. Oh, allow me start with the chair lady of ladies. Phyllis was under her. Bwana Yesu asifiwe. Na vile unamuona tu anakaa hivyo, Phyllis was compliant. Karibu mama. Vile unamuona ako kidogo hivi. Sasa see how respectful Phyllis Kadamu was. Alikuwa mtoto wa pastor ya ukweli. Huyu ako chini ya huyu. Karibu mama.
Bwana asifiwe. Wazazi wa Phyllis, kanisa la wazazi wa Phyllis, kanisa letu la Kitu Life, na wapendwa wote ambao wamekuja kusindikiza Phyllis, na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu sana kwa kuitenga siku hii ili tukapatikane mahali hapa ili tumuonyeshe kwamba yeye ni Mungu. Tunapiga pole sana kwa wazazi wa Phyllis. Phyllis alikuwa mtu mzuri sana tukiwa naye kanisani. Alikuwa mshauri vile wenzetu wamesema. Alikuwa akicheka kila wakati na akiniita Mama Ham, hakuna jambo gumu, tutashinda vita. Tujikaze tu kusomesha watoto. Hata kijana wangu mkubwa amesema pole sana, yuko shuleni, alishindwa kufika mahali hapa. Aliniambia kwamba mama, Phyllis alikuwa mshauri wangu hata nikiwa shuleni. Alikuwa ananipigia simu ananiuliza unaendeleaje Ham? Kwa hivyo ameshindwa tu kufika mahali hapa. Hata wakati aliingia shule kuna vitabu alimnunulia. Kwa hivyo Phyllis amekuwa mtu mzuri sana kanisani, akicheka tu mahali amekaa, na alikuwa akipenda wimbo ya cha kutumaini sina, ndio atoe ushuhuda wake. Kama ako na jambo la kumshukuru naye Mungu, ni lazima ataimba hiyo wimbo ndiye ashukuru Mungu. Tumepoteza mpendwa kanisani, na tunaomba Mungu aitie nguvu familia, wawe na nguvu. Mungu yuko mahali hapa. Mungu tuliyeona jana mahali hapa yuko na atazidi kukaa nanyi. Nanyi muweke imani yenu kwa Mungu, tumtegemee Bwana kwa kuwa Yesu yuko karibu kukuja. Vile jana tuliambiwa na mchungaji ya kwamba Yesu akirudi atakupata wapi? Saa zingine utakuwa kwa gari na akichukua kama ni dereva, wewe utaelekea wapi? Kwa hivyo tutengeneze njia zetu tukimtazamia Bwana. Yesu yuko, ukimwelekea yeye ni jibu la maisha. Wazazi, Mungu awatie nguvu sana mnapoendelea na safari hii ya ulimwengu hadi siku ya mwisho hatuijui. Mungu awabariki sana wote ambao wamekuja kuomboleza pamoja nasi. Mbarikiwe sana.
Hallelujah, hallelujah. We have the chairman of men. Yeye pia aseme jambo. Yetu inaenda tu haraka haraka hivyo. Injili tulishawaletea jana na mnatufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Nikiongea kwa dada yetu Phyllis kidogo, alikuwa mtu mzuri, mwenye furaha, mwenye mashauri mazuri, lakini kwa sababu ingine imetupita ama imetuzidi kuzuia, yametendeka jinsi ambavyo imetendeka. Naambia familia poleni, kwa kuwa sisi tunasongea mingi, lakini nyinyi ndio mnayosikia ule uchungu hasa, kwa sababu uchungu mlio nao hatuwezi sikia sisi. Kwa saa hii tunaombea tu Mungu apate kuwafariji na wakawalinde. Nashukuru kila mmoja ambaye amefika mahali hapa tumsindikize dada yetu Phyllis, na muombea tu amani anapokuwa anarudi alikotoka. Biblia inatuambia katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mstari wa 4, soma hapo kiteremka chini, kwamba ukiona dada yetu lala pale, usidhanie kwamba utamtangulia Mwokozi atakaporudi. Biblia inasema kwamba waliolala watatangulia, nasi tulio hai tutawafuata.
Sasa ni wewe mwenyewe tu ujichunguze moyoni mwako, wewe bado uko mzima, umesimama kivipi na Mungu wako? Na mbarikiwe sana.
Amen, amen. Kuna wachungaji ambao walikuwa wanachunga na Phyllis.
Kanisa waliofiwa, natoa shukrani zangu nikisema pole. Wacha Mungu awafariji mama, baba yetu, wacha Mungu akutie moyo. Watoto wa dada Phyllis, wacha Mungu awatie moyo. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Leonard Were, mchungaji Kitu Life, ni mzaliwa wa Busia Msamia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kitu Life imebeba makabila yote. Bwana asifiwe. Tuko chini ya senior pastor, tunafanya kazi vizuri pamoja. Phyllis nimemjua zaidi ya miaka 15. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua mimi humuita gavana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kulingana na kazi anafanya. Phyllis ukimpea microphone hii, kila mkutano yote anaendesha mpaka mwisho. Bwana asifiwe. Na ni mtu aje kukosana na mtu. Bwana asifiwe. Ubarikiwe sana.
Karibu, wacha tupate Pastor Moses. I saw him somewhere here. Pastor Moses is not around. Allow me invite Pastor Ken. Pastor Ken. Hawa ni wale wachungaji wenye walileta neno jana hapa.
Bwana asifiwe. Jinsi mlivyosikia kwamba naitwa Pastor Ken. Jana mmeniona hapa, Mungu awabariki.
Amen. Niruhusu nimlete Pastor Lilian Mboya. Huyu ni mwanamke mwenye alikuwa anahubiria Phyllis Kadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na jana pia akahubiri hapa.
Bwana asifiwe. Majina sitarudia ama nirudie, wengine walikuwa hapa jana. Lilian Mboya, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kadamu huko kwetu tunamuita Kadamu. Mtatusamehe tukisema hiyo jina kwa sababu ni jina ya mzee tunajua, lakini hiyo ndio jina tunatumia pale. Kadamu wamesema, hata mimi nimefanya na Kadamu kwa hiyo ofisi yenye amewacha juzi. Ni mpole na ajui kupeleka maneno hivi. Akikataa amekataa, akikubali amekubali. Situbarikiwe kwa sababu hata saa hii tukidunda hizo vitu zote alishamaliza yake. Mbarikiwe sana.
Oh, my assistant pastor is also here, Pastor Abel. Amongst the people I sent here in this home was Pastor Abel. And they had a good time with the family. Karibu mchungaji.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane hivi hewani kwa jina la Yesu Kristo. So mimi ni wale mmoja wao ambao nilifika kwa hii boma, na kuna kitu moja nilifurahishwa na hii boma kuhusu mzee ambaye amefanya kazi ya Mungu. Alituambia kwamba ame celebrate miaka 82. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha kwamba amefanya kazi ya Mungu mpaka amefika hapo na bado anaendelea. Nikasema Mungu hata sisi tufikishe hapo. Amen. Kwa hivyo Mungu akubariki sana mzee, uendelee kufanya kazi ya Bwana. Biblia inasema hivi kwenye kitabu ambacho cha Zaburi 90 mstari ambaye ni wa 10. Biblia inasema kwamba siku ya yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi kutokomea mara. Inasema hivi, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Sasa wewe hesabu miaka yako ujue ni ngapi. Si kila mtu alipita mathematics kwa shule. Ni wangapi walipita mathematics kwa shule? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale walipita mathematics kwa shule wanajua kuhesabu. Kwa hivyo hesabu miaka yako. Bible imesema ni miaka 70 na ikiwa zaidi ni 80. Kwa hivyo utoanishe na ile ambayo imebaki, ujue ni miaka mingapi imebaki. Kama imebaki miaka 3, hiyo miaka 3 uishi na hekima ya Mungu. Yeye miaka 3 uishi kwa hekima ya Mungu. Haleluya.
Kama imebaki miaka 5, endelea kujipanga. Praise the name of the Lord. Maana ni miaka 70 na ikiwa sawa ni miaka 80. Amen. Mungu awabariki sana.
Hallelujah. March this year, around 5th Tuesday, we had our monthly meeting. Phyllis akaniambia, mchungaji, nataka kwenda JOTRH na nikitoka pale mimi nitakimbia nyumbani. Anytime she fell sick, she would come home, kwa sababu ndugu yake daktari alikuwa anatuambia yuko hapa. Asha alitoka Russia akakuja hapa nyumbani, akakaa hapa nyumbani. We are in May. Nikapigia Phyllis. We kept on calling one another, and each and every time I would call her, anasema mchungaji, mimi bado ni mgonjwa. But sauti ilikuwa nyororo. Sasa namwambia, ai, na sauti yako nayo iko sawa sawa. Mbona sioni, sisikii ugonjwa? Ananiambia mchungaji, hata kama mimi naongea na wewe hivi, mimi ni mgonjwa. Sasa then we together with her over the phone. Then when it reached May meeting, nikamuuliza Kadamu, you've stayed for long without attending meetings. You are the secretary. Kindly, can you avail yourself to tomorrow's meeting? Akaniambia mchungaji, mimi bado ni mgonjwa. Nikamuuliza, na you were having a house in Kisumu. How are you paying that particular house if you're not here? Akaniambia, niliona kama nimelemewa, nikachukua mali yangu yenye ilikuwa kwa hiyo nyumba nikapeleka kwa dada yangu. Nikamwambia I'm at ease. When you'll be well, I know you'll come back to church. And then on a Friday, I used to send people messages. Sasa I sent on Saturday in the evening. Nikampigia tena. Nikamuuliza, sauti yako nayo leo iko sawa? Akageuza sauti mara moja, akaniambia mchungaji, hata kama naongea na wewe hivi, mimi ni mgonjwa. Sasa nikaamini ya kwamba ni mgonjwa. Sasa on Sunday, Philip called when I was nearly going to the pulpit. Na anapiga. Sasa sikushika hiyo. Nadhani alikuwa anataka kuniambia ya kwamba amezidiwa. Hiyo sikushika. Then nikawa na meetings mingi and then I didn't call. I didn't pick the call. I didn't call back. Baadaye nikapata simu from the LCC who talked here ya kwamba mchungaji, unajua Phyllis amekufa, umeangalia hiyo wall yetu kweli? Hakuna believe. Nikamuuliza nani amekwambia? Akaniambia the parent rep, the lady was remained amongst the teams. Ikabidi nisipigie huyu parent rep. Nikapiga namba yake safari ya kwanza, inalia na hakuna mtu mwenye anashika. Nikapiga namba yake tena safari ya pili, inalia na hakuna mwenye anashika. Basi nikapiga parent rep, nikamuuliza Phyllis amekufa? Akaniambia hapana, Suzy ameniambia Phyllis amekufa. Saa hizi they are taking the body to Lugulu mortuary. Asa, that is how Phyllis died. A very strong lady, a respectful lady. In that particular team, and even in the entire church, Phyllis would give me advice, and when he gives me the first option, anakuambia mchungaji, when this fails, mchungaji, come to this. When this fails, come to this. Sio mtu mwenye alikuwa anakupatia mawaidha ama advice na anakuacha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia mchungaji, be strong. Oh, she developed a tendency of sitting back at the church, and then I asked her why. Why are you going back to why are you sitting back at the church? Akaniambia mchungaji, watu wako lazima wakae all over the church. Bwana Yesu asifiwe. And then I left her. Yeye alikuwa anakaa huko nyuma.
Kila wakati kwa kanisa ni mama mwenye alikuwa na firimbi. Niliona mama mwingine hapa akikimbia na firimbi. Yeye mama firimbi, yeye alikuwa anakimbia hivyo. Wakati tuko kwa praises, anakimbia hivyo, anakimbia hivyo. Ni mtu wa fujo wakati amesikia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kwa Phyllis kukufa leo. Jinsi wenzangu wamesema, there is a time and the dad know, the dad is aware and the mother is aware, the family is aware. Phyllis was sick. Ikabidi Bishop ambebe akamleta mpaka hapa kwa hii boma. Nearly each and every person knew that she was going to die. But kwa sababu Mungu ako na mpango yake, she recovered akarudi Kisumu. Hata hii sisi hatukujua ati atakufa. She was just speaking to us, talking to us. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 14 mstari wa 8. Mimi sio mhubiri, mhubiri yuko. Ya kwamba when we are alive, we are gods. And being alive so that you can be called gods entails a lot of things. When we also die, like Phyllis has died, still we are gods. So whether we die or we live like you are alive, we are gods. Bwana Yesu asifiwe. Allow me invite praise and worship team. And then finally we are going to usher Bishop Felix Wanyonyi. Let us rise up. Tuinuke tu. Mimi yangu nimemaliza. Tuinuke.
Kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unapokea sifa Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wa milele, unastahili kuabudiwa, unastahili we Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu kimbilio, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
What is happening here yesterday? Oh, I saw God on this ground. Allow me invite Mchungaji so that you can invite me, my bishop. How we agree. May God bless you, brother. Amen, amen. Keep on serving God, our great God, on this region.
Amen. Amen.
Amen.
Salamiana ya one, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie jambo kabla ya kukaribisha mnenaji. Kitu ambacho ninapenda duniani ni matanga. Kitu ambacho napenda duniani ni matanga na mazishi. Kwa maana matanga inaleta kila mtu ambaye ataingia kwa mlango wa kanisa, crusade inaandaliwa. Pole mama ambaye amefiwa na mzee, Mungu awafariji. Allow me to welcome our right bishop from Kitu Life Church, Bishop Felix Wanyonyi. Piga makofi. Wacha na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama mtumwa wako amesimama. Ninaomba ya kwamba upako wako uwe juu yake. Anaponena, nena pamoja naye, nenda pamoja naye, usemi ukatoke kwako. Bariki ulimi wako, bariki matamshi yake, na jina lako litukuzwe. Anza pamoja na wewe na maliza pamoja nao. Ni katika jina la Yesu naomba.
Amen. Bwana asifiwe. Omwami afume. Yesu paki. Amen. Amen. Namshukuru Bwana ambaye ameweza kutupatia nafasi ya kukutana hapa, na nilikuwa nataka kuleta faraja zangu kama mzee yuko na mama, lakini sasa wameenda na wengine ambao wameanza kuendaenda. Wapendwa, tunaishi kwa sababu ya hili neno. Kwa hivyo Mungu akiandaa nafasi kama hii, ni vizuri kungoja usikie anasema nini, maana kila wakati huwa ana neno la kusema juu ya maisha yetu. Kwa hivyo Mungu hajali ni wapi, hata hapa akikupata, si ananena na maisha yako tu. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuanza kwa utaratibu wa kawaida ambao sio, acha nisianze kama mhubiri kwanza. Nataka kutoa pole ya kipekee kwangu mimi mwenyewe binafsi, kwa familia yangu, kwa kanisa la Kitu Life na pia kwa kanisa la Cross Time kwa ajili ya dada wetu Phyllis ambaye leo hii tumekuja kumsindikiza. Huyo Phyllis kabla hajaenda Kitu Life alikuwa mshiriki wangu. Mimi niliabudu na yeye miaka kadhaa na ninamjua tu vizuri kabisa vile Kitu Life wanamjua. Ni dada ako jinsi ambavyo tumesikia yote tangu alale usiku wote uliopita, hivyo ndivyo alivyo. Na familia hii mimi naijua kwa miaka mingi sana. Mzee huyu baba pamoja na mama, muda huu wote ambao wameishi Kisumu wakifanya kazi ya Bwana, mimi nimewajua. Mzee alikuwa treasurer wa muungano wa makanisa huko Kisumu na hakuwahi kutolewa mpaka wakati aliretire. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba mzee ni mwaminifu ambaye ameweka pesa Kisumu miaka yote, hakuna mtu aliwahi kuchukua nafasi yake mpaka wakati aliamua kuacha hiyo kazi. Madam Susan, Bwana asifiwe. Nitasema kama umekuja, wacha nisiseme ukiwa huko mbali. Haya, mimi naitwa Felix Wanyonyi, ni askofu wa kanisa ambalo linaitwa Cross Time na Kitu Life. Mimi nimesimama kwa viatu vya askofu rafiki yangu ambaye yuko nje ya nchi, yuko nje ya nchi, Na mimi nimekuwa nikijaribu kuangalia hilo boma la ndugu yangu. Kwa hivyo matanga kama haya yalipopatikana, kwa sababu ninamjua Phyllis na kwa sababu pia ya kuwa marafiki wa karibu sana na huduma hii ya Kitu Life, tulianza karibu pamoja tu na tumeteseka kabisa na bishop wa huduma hii kufika umbali huu. Chochote kinachotendeka Kitu Life kinanihusu mimi. Yetu huwa tu inasema mtu anatoka wapi. Si ni kweli? Mtu kama anaitwa Kariuki anaweza kuwa anatoka Bungoma kweli? Na sasa hiyo ndio shida ya majina yetu. Na kama tunataka kumaliza ukabila Kenya, Kitu Life ninawashukuru kabisa kwa kuja kwa wingi jana pamoja na hali ya anga vile ilivyo. Kweli mmethibitisha kwamba mlikuwa mnampenda dada wetu Phyllis. Bwana awabariki sana. Nitakapokuwa nikiongea na my friend nitamwambia kile nimeona na kusikia. Unajua mtu ambaye amekuwepo huwezi kumpanga atiambia yeye namna hivyo. Endelee kushikana namna hivyo na kufanya kazi hiyo pamoja. Asante Mchungaji Peter kwa kazi ngumu. Ninajua nimekupatia kazi ngumu na pressure asubuhi ya leo kwa sababu ningefika hapa saa 4. Lakini sasa unajua magari haya tunatumia si ni handwork ya mwanadamu tu. Ni kazi tu ya mkono wa mwanadamu. Tulikuwa tunateremka tukielekea Kakamega, ana madharau, hajali watu wamefiwa, atakuja tu baadaye ndiye asimame simame hapa akiongea. Mnisamee kwa kuja kuchelewa kiasi. Si mazoea yangu kuchelewa hapa, na kesho pia naenda Nairobi. Nikasema hapana, hii safari imekuwa too much. Kijana yangu kubali unipeleke. Na ndio maana tumekuja na tumefika hapa. Bwana asifiwe sana. Neno limehubiriwa hapa, hakuna neno jipya mimi nimekuja nalo. Nimekuja tu na neno lile tumesikia, na Paulo anasema ingawa wamejua wakumbushe tu. Kwa hivyo nimesimama hapa kuwakumbusha tu na kuweza kuongea kwa ufupi sana. Mimi sasa nimehubiri kabisa pastor hapa ambaye atanichukua mimi niwe pastor wake. Kwa hivyo nitaenda tu polepole. Ninashukuru kanisa la Friends. Hey. Ilifanyika hivi siku gani? Friends ambayo mimi ninajua tangu zamani. Hey! Simuko moto. Mpigie wapendwa wa Friends makofi. Ndio vile iko siku hizi. Hey! Sio kitambo, Friends ya kitambo ambayo watu wako baridi tu kwa church, hata hujui kama wamekuja ama ndio watakuja. Friends. Yeah. Nitawatembelea siku ingine. Hii ni mzuri, hii ni mzuri. Bwana asifiwe sana. Na kweli mlifanya vizuri kwa sababu kama hamungeweka hiyo moto, hii generation ya saa hii, nyinyi ni werefu. Mlitangulia kuona mapema. Hao mama wote ambao wanaruka hapa kama hawangekubalika Friends, sisi Wapentekoste tungefungua makanisa na wangekuja tu kuruka huko. Kwa hivyo mkitaka waruke, mchungaji, wape nafasi waruke. Haleluya. Nataka niweze kushiriki neno la Mungu kwa ufupi, na sikutaka kukosa kusema ushuhuda huu wa Phyllis. Phyllis alinipata kama bado tunaanza huduma na tunahangaika hangaika. Akakuja kwa church yetu. Wachungaji najua mnaelewa. Mama ambaye anajitokeza akununulie a brand new keyboard. Siku hizi wako. Siku hizi wako kweli. Ni dada aliyemtumikia Mungu na moyo wake wote. Alitoa pesa kwa mfuko wake 80,000. Elfu ngapi? 80. Nikaenda Nairobi nikanunua brand new keyboard. Tumeitumia mpaka baadaye tukaweza kupeana kwa one of our branch churches. Kwa hivyo ni mama ambaye si tu kwamba anatabasamu tu, pia alikuwa anapenda kazi ya Mungu kabisa. Juzi tumekutana na yeye mwezi wa 3 Kisumu. Kila wakati nikija Kitu Life, yeye ndio huwa ananikaribisha mara nyingi. Sijui kama mnajua. Anakuwa karibu sana na mimi. Tumekutana na yeye sokoni hapo kwa Yango juzi. Nikamuulizia habari ya Joy. Maana tukiwachana Joy alikuwa bado msichana mdogo. Alikuwa sijui grade 3 ama 2.
Nikamuuliza sasa Joy saa hii yuko namna gani? Ati Joy yuko university. Joy yako university. Na akaniahidi kwamba wakifunga mwezi wa 4 akikuja Joy akitoka Nairobi ataniletea Joy nimuone. Sasa mpaka saa hizi sijaona Joy, sijui kama naweza kumuona leo. Mimi niliona Joy kama ni mtoto mdogo kabisa hapo grade 3. Sasa alikuwa tumeahidiana ya kwamba April angeniletea Joy niweze kumuona. Kwa hivyo hata kama hayuko, mtaniruhusu tu nimuone Joy, niona huyu. Joy unanijua? Joy. Huyu ndio Joy. Joy. Yeah. Hiyo church mlikuwa mnaenda ukiwa mdogo, cross time. Umekumbuka? Ah, Joy. Hata uko university. Form 1 and 2 ulisoma? Asante. Nilikuwa nimeongea na mama yako kwamba ukikuja April atakuleta nikuone. Oh, sasa bahati mbaya mimi ndio nimekuja kuona umekuwa mkubwa. Ukiwa Kisumu ukumbuke cross time. So nakumbuka? Asante, asante sana. Pole lakini sana kwa kupoteza mama yako. Nashukuru umekuwa mkubwa. Wakati ulikuwa mtoto mdogo, class 2 I think. Alitoka akiwa class 2, imagine. Sijawahi pata nafasi ya kuona Joy mpaka leo hii. Asante Joy. Mama alikuwa ameniahidi atakuleta nikuone. Sasa mimi mwenyewe nimekuja kukuona huku nyumbani. Asante kwa kuwa msichana mzuri. Asante sana. Baba, nimesema vile mama ya Joy alinunulia keyboard. Baba, so nakumbuka tukiabudu hapo karibu Magadi Primary School. Mama yake alinunulia keyboard mpya, alinipatia shilingi 80,000. Nikaenda Nairobi nikanunua keyboard ya church. Kwa hivyo huyu mama kazi aliyomfanyia Mungu, si maandiko inasema kazi ya mtu itamfuata mtu. Sasa huko anakoenda, kazi aliyojitolea kwa ajili ya Mungu iweze kusimama kwa ajili yake. Kwa hivyo ninaposimama nikiwa hapa baba, nilisema vile ulikuwa treasurer wetu Kisumu miaka yote mpaka ukaretire. Hawa hawajui. Huyu mzee amekuwa treasurer wetu miaka yote. Kura zingepigwa wengine wabadilishwe, lakini yeye hakuna mtu angechukua. Na pesa ya muungano wa wachungaji aliweka mpaka akitoa hesabu yake mpaka hata shilingi moja inawekwa. 20 years, mnasikia? Baba alikuwa treasurer for 20 years. Hiyo ni kazi mtu yeyote anaweza fanya. Wewe vile ya chama ulipewa tu miezi 6, walipata yote kweli? Miezi 6 tu ya chama hawakupata yote, ndio maana ulihama. Unakula ya chama na unaongea vibaya na unahama. Baba, 20 years mmesikia nyinyi wenyewe. Kwa hivyo mimi nimekuwa chini yake for hiyo miaka akiwa ndio viongozi wa ushirika wa wachungaji mjini Kisumu. Niliona mchungaji Samson hapa. Uko wapi baba? Amen, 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 amen. Huyu ndio mchungaji wa Baptist ambayo baba aliwachia. Na ameshika baba, amefanya kumekuwa kuzuri. Huyo ni kijana Jaradeko. Ako na nguvu, anafanya kazi nzuri. Asante Pastor Samson, nimefurahi kukuona. Amen. Sasa sio nimeongea ongea yangu, sasa niongee ya Mungu. 15 minutes na tunamaliza. Tusome kitabu cha Ayubu. Kila wakati ukitamka kitabu cha Ayubu, watu wanafikiria ni mateso tu ya Ayubu anaenda kusema. Kuna jambo katika kitabu cha Ayubu ambacho tunaweza kujifunza kidogo tu jioni hii ya leo, alafu tuweze kwenda. Sisi tunashukuru Mungu kwamba mvua pia imeamua itanyesha baadaye. Katika kitabu cha Ayubu chapter number 14, ninasoma tu vitabu viwili. Ayubu chapter 14 verse 1 and 2. Kama uko na hamu sana ya kusoma unaweza kusoma hata verse 3 kama ni lazima, lakini mimi nitasoma. Kuna Biblia ya Kiluhya.
Ati na Waluhya walitoka wapi? Yaani wamama huku nyumbani huku Biblia ya Kiluhya haiko. Mmewacha nyumbani. Wapendwa, sisi pia saa zingine kama waokovu, hii tabia mbaya itabidi tuache. Tabia mbaya, wewe umeokoka na unaenda kwa matanga na hata Biblia hubebi. Sijui kwa matanga kwa nini hatubebi Biblia, na huku ndio Biblia itasomwa. Huku ndipaki tukikusomea Biblia unaona mfano wa jeneza ambaye inakuonyesha kwamba kama hautashika hii Biblia, wewe pia siku nyingine utalala hivi. Haujabeba. Kwa harusi hambebi Biblia. Yaani nani aliwaambia Biblia ni ya Jumapili tu kwenda kwa chama? Umeacha Biblia nyumbani? Iko kwa simu. Kwa simu ndio sijui kama utakuwa umeingia Facebook ama unasoma. Hiyo ndio shida. Wacha nisome mimi kwa sababu nyinyi mmechoka kubeba Biblia. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa. Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hiyo ni mlango wa pili tu, na nilisema ukitaka unaweza kwenda kuendelea kusoma. Alafu mlango wa mwisho, kitabu cha mwisho ninasoma ambacho ninajua wengi hata kama hauna Biblia unasema hiyo unajua. Nasoma Yohana 3, Yohana 3, Yohana 3. Si mnasikia? Hiyo mnajua. Na ni kweli hiyo ndio nitasoma na wacha nisome. Hata kama mnaijua hivyo, ninasoma neno la Mungu. Si neno la Mungu. Si lako ushike kwa kichwa, ni la Mungu. Kwa hivyo Yohana 3 kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wacha tuombe kwa ajili ya hili neno. Bwana Yesu, ni neno lako tumelisoma, neno la uzima, chakula cha mioyo yetu, ambalo lina nguvu ya kutubadilisha sisi. Kwa dakika hizi chache Bwana, nena nasi, nipe usemi unapo Bwana, tupatie usikiifu kwa dakika chache, ili neno hili lifanye kazi katika maisha yetu. Asante kwa sababu unatenda hivyo, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Tumesoma kitabu cha Ayubu. Ayubu, mimi nikihubiri hata wale wako jikoni nitaingia huko kwa sababu niko na kitu cha kutembea. Msifikirie nitasimama tu hapa. Ayubu ni mmoja wa watakatifu walioishi siku za kale kabisa. Na kitabu cha Ayubu ni moja ya vitabu vilivyoandikwa mapema. Hata kama kwa Biblia kimewekwa baada ya vitabu vingi, lakini kilitanguliwa kuandikwa mapema. Ayubu, maandiko inamtaja kama mtu aliyemwamini Mungu, akawa mwaminifu kwa Mungu na akajitolea kabisa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, hata kama ilimkarimu mateso, hakukeuka kuacha maadili ya Mungu kwa sababu ya mateso. Ayubu tunaambiwa alikuwa ni mmoja wa matajiri, watu matajiri sana kutoka upande wa mashariki. Kwa hivyo alikuwa na mwandu, alikuwa na nini? Alikuwa na mali, alikuwa na utajiri mwingi, ngamia, punda, ng'ombe, kondoo, mbuzi, alikuwa nazo nyingi kabisa kwa wingi. Na hata hivyo tena Ayubu alikuwa mcha Mungu. Ayubu alikuwa mcha Mungu. Yaani mcha Mungu inamaanisha alikuwa anamwabudu Mungu, anamtii Mungu, anamtambua Mungu na anamheshimu Mungu. Kwa hivyo alikuwa na uhusiano wa karibu na Mungu na aliishi maisha yake akimheshimu Mungu. Na alikuwa tayari kukosana na kila mtu ikiwa kuna chochote kingesimama katikati yake na Mungu. Maandiko mahali pengine wale wamesoma kitabu cha Ayubu inatuambia kwamba kuna wakati mke wake si mnakumbuka, sitaki kuongea hivyo kwa sababu watu wanaweza kukosana wakienda kwa nyumba. Mke Mke wake alimwambia, sasa wewe umeomba, una magonjwa, unajaribiwa, sasa unajikuna tu na vikae, alafu unasikia vidonda kila mahali, ati bado unaomba Mungu. Sumtusi uachane na Mungu umuasi, alafu sasa hata ukufe badala ya kuendelea kuteseka. Ayubu hakusikia ushauri wa mke wake huo. Alisema unaongea kama mwanamke mpumbavu, lakini hakuweza kukeuka. Huyo ndiye ameandika hiki kitabu tumekisoma, na haya maneno tumeyasoma katika mlango wa 14 ni maneno ambayo yalitoka kwa kinywa cha Ayubu aliyemjua Mungu akiwa na utajiri mwingi, na ikafika mahali shetani akaenda kumdanganya Mungu, kumwongelesha Mungu kwamba wewe unampenda Mungu tu kwa sababu ya mali. Huyu Ayubu anakupenda tu kwa sababu ya utajiri. Ondoa mali yake tuone kama ataendelea kukuabudu. Na ndio tunaambiwa vile vitu vyake vyote viliondolewa kwa ruhusa ya Mungu ili shetani aguze vitu vyake na Ayubu abaki apimwe kama bado atamsifu Mungu. Ayubu hakuacha Mungu. Shetani akamwambia basi gusa mwili wake. Mungu akamwambia nimekupa ruhusa, gusa mwili wake vile unavyotaka, lakini usiguse roho yake. Akawa na vidonda kila mahali. Akapitia mateso mengi kabisa, huku amepoteza watoto, amepoteza mali yote, na pia amekonjeka. Sasa katika huo uzoefu wa Ayubu kuendelea kukua na Mungu, alifika mahali akagundua ya kwamba chapter 14 verse 1 and 2 kumbe inafanyika. Anasema ya kwamba katika uchunguzi wake, mtaalamu ambaye ana uhusiano wa karibu na Mungu, mtu ambaye ameonja utajiri mwingi na pia akaonja utajiri masikini wa mwisho. Sisi saa hii kulikuwa tuna kuku tatu na mbuzi. Usikie kuku zimekufa na mbuzi imejinyonga. Na ni Jumamosi, Jumapili unaenda cha. Jumapili utaenda cha. Na sio utasema Mungu ameshaniwacha. Huwezi ukaendelea kuomba Mungu ambaye hakupatii chochote. Lakini Ayubu hakupoteza mbuzi moja, hakupoteza ng'ombe moja, alipoteza zote pamoja na watoto wote. Bado akakonjeka mwili, lakini bado alimwabudu Mungu. Sisi ambavyo leo hii tumemjua Mungu na tunamrukia tukimchezea, si kwa sababu Mungu ni mwema. Wangapi wanapenda Mungu na wanasema ni Mungu mwema? Si anatupenda kabisa. Lakini sisi upendo wetu kwake una mipaka, kuna sehemu inafika haipiti. Wale ambao hawana Yesu vile wamelala hivyo, wanangoja hukumu, na hukumu sasa inawatoa mahali wamelala ikiwaingiza kwa moto wa milele. Mimi hata maji ya kunawa tu nikienda kukula naona inanichoma kabisa mikono. Saa zingine ninaweka ninatoa kwa sababu maji ni moto. Lakini wamama nyinyi mmezoea kushika moto, hata sufuria ni moto unatoa tu kwa sufuria. Unafikiri hiyo imekufanya umezoea kuishi motoni? Mmefanya mazoezi ya kuishi motoni? Mmezoea kushika sufuria, kushika moto. Moto ambao unakuja ni moto mkubwa kabisa ambao unawaka bila kunyamaza, na wewe unaungua bila kuteketea. Hapo mmenyamaza. Ni habari tu nakupatia kwa sababu huo ndio ukweli. Kuna watu wao wanafikiria sisi tutakuwa kuni, sisi ndio tutaenda kuchoma wengine, hakuna shida. Na moto kama ni kubwa, inaamka tu ndani dakika moja nitakuwa nimekuwa chifu, sitakuwa imeisha. Unajidanganya. Moto ni wa milele, unaungua bila kuteketea, kama ile kichaka katika bustani, katika jangwa ambayo Musa aliona moto inawaka na kichaka hakiteketei. Hiyo ndio moto sasa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba Yesu amekuja kutuletea uzima wa milele, lakini sisi tumemgawanya vipande vipande mpaka katika dini, katika milango ya makanisa. Sasa hatutafuti Yesu tena, tushaingia kwa kanisa. Kanisa lako ni mzuri, pigia kanisa lako makofi, pigia kanisa lako makofi, ni nzuri kabisa, lakini ni Yesu ndiye anatupeleka kwa uzima wa milele. Kanisa langu ni mzuri, lakini Yesu ndiye alikufa msalabani.
Kanisa langu ni nzuri, lakini Yesu ndiye alitolewa na Baba ili akufe kwa sababu yangu. Kaa kanisani kama una uhusiano na Yesu. Mfanye Yesu awe Mwokozi, akubadilishe, ashughulikie maisha yako ukiwa bado unaishi. Yesu ndiye ataweka dhamana, ataweka bei kwa maisha yako. Niulizie jirani kama anafikiri bei yake ni kiasi gani sasa? Ni umefika bei gani sasa? Najua kuna watu walipata bei lakini imeendelea kuteremka. Kwa sababu walipopata uokovu pia hawajali kutunza. Wameingia kanisani na wamebeba chuki, wamebeba wivu, wamebeba masengenyo, wamebeba mambo machafu machafu. Wazee vijijini ndio wanasongesha mipaka usiku. Wazee hawawezi kuona mtoto wa mtu. Wamama ndio wanaiba mboga za wengine na wako kanisani. Ndio wanapepa wanapiga vihoho na ni wamama kanisa. Bei imeendelea kuanguka. Ulikuwa umepandishwa bei lakini inaenda ikienda wapi? Matendo yako yanaangusha bei. Na kuna wengine hawajawahi kupata bei, bei haijawahi kuwekwa kwa maisha yao. Maana mwenye anakakua na kuweka bei ni Bwana Yesu. Ni nani? Ukimkubali ndio unapata bei. Kwa hivyo Mungu aliupenda ulimwengu, na huo upendo ni kwa ajili ya watu wote ambao wananisikiza hapa. Tuwe na uhakika. Kwa mfano wale walio na magari, gari kwenda kwa barabara lazima uhakikishe liko na insurance. Ni kweli? Kama gari halina insurance usiweke kwa barabara. Polisi watakuwa advise. Polisi watakumeza hai. Utalipa pesa. Nyinyi mmezoea soya. Gari haina insurance usijaribu kuweka kwa barabara. Sasa na wewe pia maisha yako kama hayana Yesu, tafadhali kata bima ya uokovu uwe salama. Kwa sababu bila Yesu maisha ni bure. Bila Yesu mali ya dunia hii ni bure. Bila Yesu hakuna elimu ambayo umeipata haikusaidii. Bila Yesu hakuna mahali unaenda. Maana Biblia inasema yeye ndiyo njia, yeye ndiyo ukweli, yeye ndiyo uzima. Sasa watu ambao hawana Yesu hawana njia ya uzima wa milele na hakuna mahali wanaenda. Hata kama wana vitu vingine, uzima hawana. Watu ambao hawana Yesu hawajui ukweli. Sasa mambo yote wanaishi ni uongo tu na wanaweza kufanya jambo lolote. Watu ambao hawana Yesu hawana uzima. Yaani ni kama tunatembea na tayari tumeshakufa. Kwa sababu Yesu ndiye anapeana uzima wa milele. Kwa hiyo mimi ninapomalizia, sijui wewe unafikiria, ulikuwa unafikiria nitaenda mpaka wapi? Nimeshamaliza tayari. Maana sasa hii maneno wewe umeshayasikia. Unaona wewe ndio umekuwa unaniambia. Mimi nilisimama tu hapo, wewe ndio umeniambia John 3:16, wewe ndio umeniambia mambo haya yote na hesabu mnajua. Piga hesabu, mchungaji alitusomea hapa Psalms 90. Inasema tufanye nini? Tupige hesabu na tukaambiwa miaka ambayo inahitajika. Na tuhesabu miaka yetu vizuri ili tuwe na hekima. Mwanadamu anahitaji hekima ya kujipanga hapa duniani. Watu wamejipanga kwa mambo mengi sana. Watu walijipanga watoto hawazai asubuhi na jioni, hiyo ni mzuri. Watu wamepanga mambo yao, bima za maisha, wanalipa premium, wamejipanga. Lakini mahali tunaenda tukitoka katika miili hii, ndio shetani ametuzuia tukifikiria bado tunaishi. Kwa hivyo jipange vizuri, kubali upendo wa Yesu, upokee msamaha wa dhambi, maisha yako yawe na dhamana. Maana siku zako za kuishi si nyingi, siku zangu ni chache. Mungu aangalie maisha yako in terms of years. Anahesabu siku baada ya nyingine. Na kama zitaongezeka, mchungaji, zifike 70 ni years, siku ndio zimeongezeka, sio miaka ndio imefika, ni siku ndio zimefanya nini? Zimeongezeka. Kwa hivyo tujipange kuishi maisha ya kuishi kwa kumpendeza Mungu na tuishi kwa kutosheka. Dunia hii kwanza hakuna dhambi mpya. Kuna dhambi mpya watu wamebuni siku hizi. Yote na ile long long time ago. Hakuna dhambi mpya watu wanafanya. Na hakuna mambo mageni yamekuja. Tuachane na kung'ang'ana na ulimwengu na kutamani vitu vya dunia hii. Kuendelea kutembea tembea na kukimbia kimbia na mipango ya kando ama ni ya mbele. Wamama, simuniambie niongee hapa ama nimalize?
Nimalize. Oh. Nyinyi ndio mmeamua ya kwamba maisha yenu inabaki tu hivi. Eh? Asante. Kwa hivyo nafikiri nitamalizia mahali pale kwa sababu nimesikia wamama tunataka tuombe, alafu nafikiri tuna kinachofuata hapa si ni kwenda kumsindikiza dada wetu. Jamani, si tunaweza kusimama? Tuweze kusimama tufanye ombi, alafu tamkaribisha mchungaji atupatie taratibu sasa from here out to ndugu zake na watoto wake. Bwana, tunaomba faraja hizi, wewe ndio unajua kufariji, sisi tutaongea na tuende. Faraja zinatoka kwako. Bariki kila mmoja. Neno hili la siku chache kuishi libaki kumbukumbu kwa maisha yetu tunapoenda katika shughuli zetu, na baadaye Bwana utukumbushe jinsi ya kuhesabu siku zetu. Pokea sifa na utukufu tunapofanya safari ya mwisho ya kupeleka dada wetu mahali pa kupumzika, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Habari zenu? Bwana Yesu asifiwe. Mko aje? Aya. Kwa majina ni Keith Andeka. Kwa wale hamkuwa time nilikuwa najiintroduce, so na nilipewa hii jukumu ya kusoma eulogy, so tafadhali wale ambao mko na hii mnaweza kufuatilia. Sawa? Iko kwa English, so kwa wenye hawataelewa Kiingereza tajaribu niwezavyo ni watranslate kwa Kiswahili. Aya, ni sawa. Aya, early life. The late Phyllis Amboka Kadamu was born on 11 September 1974. She was sister to Enoch Kadamu, Susie Kadamu, and John Kadamu. Sister-in-law to Rosie. She was aunt to Jacqueline, Methuselah, the late Lamek, Emmanuel, Kate, Keith, Silvanus, Esther, Lem, and Sheena. She was mother to Elkanah and Perez Joy. Education. She did her primary education at Highway Primary School, then joined Lirembe Girls High School. She later underwent a secretarial course at Superior Secretarial College in Kisumu. Work. Phyllis worked as a secretary at Kisumu Education Society, Mahavir. She later ventured into business. Social life. Phyllis was a very social, jovial, kind, and humorous person. Christian life. She was born in a Christian family in Baptist Church. She was saved and fellowshiped with Key to Life Ministries Church in Kisumu. Sickness and demise. Phyllis was strong and healthy until early this year in March, when she complained of acute headache and body pains that were persistent, and she received medical attention with improvement. Her condition was stable as she lived her life until 14th May 2024, when she fell sick again and taken to hospital for medical checkup and further treatment as an outpatient. Her condition worsened at night and was rushed to the hospital at midnight. Her condition later on deteriorated further despite emergency medical interventions. She later succumbed to her illness by 6:30 a.m. on 15th May 2024. Okay, next to the obituaries. From the dad, Andrea Kadamu. My daughter Phyllis Amboka was a lovely and vibrant daughter who has been taken away from us much too early. She leaves a huge emptiness in the hearts of all of us who loved her. Her love, patience, wisdom, understanding, and amazing sense of humor will live on inside us forever. Rest in peace, my daughter. From the mother, Kezia Kadamu. My dearest daughter, I will miss you forever and can't wait for the day when we can be together again to laugh, share, hold each other, and say I love you. Rest easy, my beloved daughter Amboka. From the sisters, Susie Kadamu and John Kadamu. Each morning when we awake, We know that you are gone and no one understands the heartaches as we try to carry on. Our hearts still ache with sadness and tears still flow. What it meant to lose you, no one will ever know. Our warm thoughts are with you. Your place no one can fill. In life, we loved you dearly. In death, we love you still. There will always be a heartache and often a silent tear, but always a precious memory of you. We hold you close within our hearts, and there you will remain to walk with us throughout our lives until we meet again. Our family chain is broken now, and nothing will be the same. But as God calls in one by one, the chain will link again. From her dear brother, Enoch Kadamu. Her beautiful smile and laughter are something no one can deny, are inspirational. While I know that our hearts are grieving, I also know that Phyllis is above, looking down on us and dancing from heaven. She would expect that we'll be celebrating the good times in her life. Thank you, Phyllis, for being such a great sister and an inspiration to all of the people that you touched in life. We'll surely miss you. I'll give my dear sister to read for the
Okay, I'll read for the nieces and nephews. Your loss has surprised us and left us speechless just when we thought we had time to celebrate together and enjoy. We had so much planned ahead of us. We don't know what to do because we can't move without you. Missing you is an understatement because there's no one who will ever fill the void you have left. Our Mapera reporter on the ground, our family chef, the life of our family, our cheerleader and friend. You indeed were more than an aunt to us. We keep cherishing the special moments we shared, the laughter we always had, the stories we always told after every event, postmortem as we always called them. It was never a dull moment with you. Our hearts are full of so much pain, but God knows why he had to pluck you from us. Till we meet again, our lovely Auntie Afilo, dance with the angels.
From Hassan Elkana. I pray you are in a happy place. So many questions, the future we planned. I will miss you. Till we meet again. The last one, from her daughter, Paris Joy, me. Hello, Mom. Well, I wasn't expecting to do this early. You know, with all the plans we used to make for the future. Words can't express the love, the type of love we had for each other. I may be biased when I say this, but not many mothers can compare to you. We've been together through the happy and the sad seasons. We loved, we laughed and cried together, and also carried each other's pains in some ways. You were not only my mom, but also my first best friend. It hurts knowing I'll never get to hear the unique nicknames you'd come up with for our family members, which it always seemed like you had an endless supply of. Knowing I'll never get to hear you laugh, see you smile, or even hear you say you love me at the end of every phone call. Or better yet, love you, as you used to say. I'll also miss your cooking, and I know for a fact no one will ever replace you as the family's chef with the natural talent that you had while in the kitchen. The sacrifices you made for me while I was growing up can't even Be compared with anything. How you used to visit me almost every weekend while I was in high school, just to see me and ensure that I was happy and healthy. Your persistent phone calls after I joined college and even as I continued to go through it. You insisted on knowing my lecturers, which is crazy, but that was you, the mom who wanted the best for her daughter. Like everyone else, we had our highs and our lows with our friendship as mother and daughter. But at the end, we've always come out of every low moment stronger than ever. Let's not forget the times you used to know that I was sick, even when I tried to hide it, or when you made sure I attended my clinics without fail. Same as taking my meds. You made sure that I grew up knowing my worth and always taught me to aim higher in everything in life. You are my biggest fan, celebrated my small wins, celebrated my wins and achievements, no matter how small. And when I fell, you wouldn't let me stay down and beat myself up about it. You are the best mother I could ever have. And if you were to do this again, I'd be your daughter. I choose you as a mom over and over again. I'll always treasure the memories we had and work towards achieving the plans we set up, even though you won't be there to see it. I love you, Mom, forever and always.
Okay, walio
Wakubeba mwili ndio sisi. Wako hapa, waje wapi wakubeba mwili? Asante. Wawili tu.
Watatu, wanne,
Oh.
wako.
Asante, wacha tuweze kuomba. Maombi haya yana haja tu ya kufariji mioyo yenu dakika hii ya mwisho, kwamba Mungu huyu aweze kuwafariji kwa wakati huu mgumu, kwa sababu sasa tukitoka hapa mwili wa dada wetu Phyllis tunaenda kuuweka, na Mungu awafariji. Wacha tuweze kuomba. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu wetu kwa kuwa mwaminifu kwa familia hii Bwana, tangu ulipowapa Phyllis miaka hizi zote Bwana, tena imefika wakati ambapo umemuita na mwili wake sasa tunautoa hapa. Ninaomba faraja kwa ajili ya familia hii Bwana, baba pamoja na mama na hata watoto wake na dada zake na wote ambao wanaohusika katika jamii hii moja. Naomba Bwana wafariji, maana Bwana Yesu wewe ndio unajua kufariji kuliko mwanadamu yoyote. Unajua uchungu wa kupoteza na uchungu na upweke wa kubaki bure. Bwana, tunaomba kwamba utawahifadhi, utawahudumia katika njia zako wewe mwenyewe. Zaidi yote tunaomba amani kwamba wawe watulivu. Naombea watoto wake Bwana, ukaweze kuwasaidia kuelewa, maana hali hii ni ngumu. Naombea hata wale ambao Bwana wanaenda kubeba mwili wa dada wetu Phyllis kwamba unawatakaza, na pia Bwana watabarikiwa kwa sababu ya kazi wanayoifanya kwa ajili ya mpendwa wetu. Naombea hata kanisa kwa ujumla, kwa sababu ni kanisa pia limepoteza, na hata mwili wa Kristo kwa ujumla. Bwana, achilia faraja zako kwa kanisa, nafasi ambayo imebaki kanisani, Mfalme, ujue jinsi ambavyo utajaza. Asante Bwana, tunapoondoka hata kwa msafara huu wa mwisho, ukatuelekeze Bwana jinsi unavyopenda na mapenzi yako yatendeke. Asante kwa sababu unafanya hayo yote, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana awabariki sana. Poleni.
Pastor Mary utatusaidia msafara.
Shika chini. Chini. Hapo.
Shika chuma, shika.
Shika. We.
Sasa huyu atashukishaje?
Nani hapa? Yone si hapa.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapolirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Abandu bilibukana khwimba tawe. Khulwa bali ni vitambaya ma bakhoteli yani shindu esho neshifimbe
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama dada wetu alitoka kwa udongo na sasa hivi anarudi kwa udongo. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Kwa direct
Give us that speed.
Yake yakini watu hawa ni majani, majani yakauka, ua lanyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
Asante Mungu Baba, asante kwa upendo wako, asante kwa wakati huu Mwenyezi Mungu. Tumeona upendo wako wa kudumu milele Mwenyezi Mungu. Hata wakati familia Mwenyezi Mungu wanaomboleza kwa kuweka maua juu ya jeneza Mwenyezi Mungu. Baba, tunasema ni asante Bwana, waonekanie Bwana, iwe ni ishara ya kwamba ilikuwa ni upendo katika familia, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen. Wekeni tu maua round.
Kuna vile inawekwa mchungaji. Kuna ya roho ya
Wale wa maua leteni round, wekeni round.
inawekwa tu.
Just
put flowers round.
Ambia hawa
Wafunike, wakimaliza kufunika mtaweka.
Wekeni tu round aside.
Haya. Beba tu uweke, kuja, beba tu uweke, ishara tu
Hiyo ya round hiyo moja kuja huko.
Baada ya kufunika utakuja kuweka sasa.
ya nini, nipige picha.
Yeah.
Pige
So iweke tu hapa kando.
songea tu,
Fungueni njia hawa walete kwa hiyo maua.
make a step.
Mama Kesia, kujeni maua hiyo
Already hapo ndani.
weka tu round.
Tokeni wapite.
Simwachie sisi ndio tufanye kazi ya maua.
Ndio tunaongoza. Kujeni round.
Wakati wanamaliza kufunika, mtakuja muweke sasa.
Weka tu hapo. Wale wa maua ndio nataka waweke chini hapo. Okay, fundi kazi yako sasa.
Haya, bamali bamali. Haya. Sasa hiyo mtachukua mtaweka baada ya
Wale wa maua tembeeni haraka toka hapa kama mmeweka hapa yote.
We are praying.
Na watu kuja nyuma na maua.
Maombi ya mwisho. Wakimaliza kufunika mtaweka hiyo maua vile mnataka baadaye. Sababu sasa hivi mkiweka bado wataweka
Sio wanataka uchukue warudi naye baada ya kumaliza wataweka.
Okay, basi wanaweka tu hapa hivi. Wanawekanga tu hapa hivi. Hawataenda nayo tena. Wale wa nyuma leteni maua hiyo.
Basi tuombe.
Okay, wacha tuombe maombi ya mwisho.
Wacha tuombe. Let us pray. Tunaomba maua itawekwa. Mnaweza kuyachukua muweke kando, wafunike wamalize. Wakifunika mnayapanga juu sasa vile mnataka sasa. Sasa hii tuacha hapa, matope itaingia na itakuwa ni karibu. Mnaweza kuyachukua muweke kando, wote wakifunika wakimaliza mtayapanga. Wacha tuombe. Baba Mtakatifu, wewe ndiwe Mungu wa milele yote, sisi wote tunapita. Baba, hii ndiyo safari ya mwisho ya mwili wa dada wetu Phyllis. Tumemweka mahali pa kungojea ufufuo wako. Endelea kuifariji familia na hata mafundi wanaofanya hii kazi Bwana. Boma hili ukalihifadhi na ukawape amani. Walie Bwana ndani mwako kwamba kutakuwa na amani hata wanapomalizia kazi hii. Sifa na utukufu tunakurudishia Mungu wetu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki na awafariji sana mulie ndani ya Yesu Kristo. Asante.
Kutoka hapa sasa tunapeleka familia kwa nyumba.